Tajiri namba moja duniani, hapa namzungumzia Elonmusk, ameweza kuweka wazi mradi wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Robot Wife. Hawa ni robot ambao watatumika kama wanawake, kwa maana kwamba mtu anaweza kumnunua roboti huyu na kuweza kuishi naye nyumbani kama mwanamke, akiweza kumtimizia haja zake kama ambavyo alivyo mwanamke wa kawaida. Roboti hawa wana vitu gani vya ziada mpaka wawe bora kuliko mwanamke? Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kwanza kabisa tufahamu roboti hawa watafika barani Afrika Novemba mwaka huu, ambapo sifa zake ni hizi. Roboti hawa hawachoki kwenye shughuli ya aina yoyote ile, hasa ya mapenzi. Wana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mapenzi, na tena wanakuwa wana uwezo wa kukaa katika staili moja kwa muda mrefu. Hakika roboti huyu ametengenezwa kipekee. Sifa nyingine ya roboti huyu, hajaweza kuwekewa chipu ya kuona wivu, kwa maana kwamba unaweza ukamchiti kadri uwezavyo, lakini yeye hawezi kukuchiti hata kama umchiti mbele yake. Yeye hana wivu. Hiyo ni tofauti kubwa kweli kweli na wanawake wa kawaida, kwa sababu mwanamke wa kawaida akikufumania tu shughuli yake utaiona. Lakini pia sifa nyingine ambazo wanazo roboti hawa, hawaingii katika mzunguko wa hedhi, kwa maana kwamba wao hawana periods kama ambavyo wapo wanawake wa kawaida. Kwa hivyo unaweza ukampata takriban siku 27. Nitakwambia zile siku tatu zilizosalia ni za nini. Lakini pia sifa nyingine, roboti huyu ukiweza kumnunua basi utakuwa na maneno yako ya siri ambayo utayaseti kichwani kwake. Lakini pia roboti huyu ana face ID, kwa maana kwamba atamjua mmiliki wake ni nani, kwa hivyo atakukalili, na ukitaka kuweza kushiriki naye kuna maneno ambayo unabidi uyazungumze, password ambazo hizo atazifahamu kabisa hata kama ni wewe. Najua unajiuliza, je, kama sauti yako ikipata itirafu? Lakini roboti huyu ana uwezo wa kutambua sauti yako hata kama ukiweza kupata mafua. Lakini pia sifa nyingine, hawezi kuingiliwa na mwanaume yeyote tofauti na wewe mmiliki wake, kwa maana kwamba huyu ni tofauti kabisa na binadamu ambaye akiweza kuondoka labda aende kukuchiti, hatafanikiwa kwa kiasi kikubwa kweli kweli kukusaliti. Lakini roboti huyo hawezi kuingiliwa na mwanaume wa aina yote zaidi yako wewe mwenyewe, na hata kwa bahati mbaya ikatokea watu wakamuiba wakataka kumwingilia, sehemu zake zitajifunga. Kwa hivyo hataweza kuingiliwa na mwanaume wa aina yoyote. Najua unajiuliza kwamba roboti hawa wapo katika mgawanyiko wa aina gani? Hawa wapo roboti wa Arabu, wa Afrika pamoja na wazungu. Kwa hivyo utaweza kuchagua saizi yako ambayo inaitaka. Kuna wale watu ambao wanapenda wanawake wembamba ama English figure, kwa hivyo roboti wembamba watakuwepo wa aina hiyo. Lakini pia kuna wale watu ambao wanapenda wa saizi ya kati. Kwa hivyo Elonmusk ametambua maono yao, watakuwepo roboti wa saizi ya kati, lakini pia watakuwepo roboti wanene. Kwa hivyo kila mtu ataweza kuchagua saizi yake, wanunuzi hao. Kwa hivyo soko la madada poa limeweza kuingiliwa kweli kweli. Nikukumbushe tu ya kwamba niliweza kukuahidi ya kwamba nitakufafanulia kwa nini roboti huyo utaweza kumpata ndani ya siku 27 na siku tatu tu za mwezi huwezi ukampata. Ni kwa sababu roboti huyo anatumia betri, hivyo basi anachajiwa ndani ya siku tatu. Kwa hivyo huwezi ukashiriki naye ndani ya siku ambazo anachajiwa, hivyo sehemu zake zitajiziba. Hauwezi ukampata katika siku zote tatu ukiwa unamchaji, lakini siku zingine zote utaweza kuwa naye. Ikumbukwe tu ya kwamba roboti huyu hazururi ovyo ovyo, na hata kama utataka tembee atatoka nje, lakini hatoenda umbali wa zaidi ya mita 100, na atakuwa na uwezo wa kurudi nyumbani kwa sababu ya address ambayo utakuwa umemsetia ndani ya kichwa chake. Sio kama wanawake wa kawaida ambao wao wanaweza wakazurula kadri wawezavyo, na ukimuuliza ulikuwa wapi, cha mtema kuni utakiona. Sasa twende tufahamu wanauzwa bei gani hawa. Bei yao ni dola za Kimarekani 3,000, ni sawa na milioni 6,900,000 za Kitanzania. Hicho ndio kiasi cha fedha. Kwa hivyo roboti huyu hawezi kuomba wigi wala hataki hela ya mafuta ya kujipaka na vitu mbalimbali, vijora vya 7,000 wala nini. Ukishaweza kumnunua basi Tayari ni kwa matumizi, anafanya shughuli zote za nyumbani. Lakini pia nikukumbusha kwamba unaweza ukamnunua na sura tofauti tofauti, kwa maana kwamba unaweza ukanunua sura zingine nyingi kadri siku zinavyozidi kwenda, ukawa unaweza kumbadilisha sura aonekane katika muonekano upi. Alikuwa Mwarabu, sasa sura yake ionekane ni ya Kichina. Wewe tu. Huyo ndio Elon Musk na mke wife, maroboti ambao watatumika kama wanawake ili kuweza kupunguza gharama za maisha. Je, kutokana na kitendo ambacho amekifanya Elon Musk, unahisi ya kwamba ni anamkufuru Mwenyezi Mungu au la? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.